Eh bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, hebu waoneshe ule msitu ule. Aha, nadhani mnaelewa nikionyesha ule msitu. Ule ni msitu wa Mabwepande. Kwa hiyo mimi bwana nimeingia Mabwepande na kilichonileta bwana ni hiki hapa. Nadhani hii content mara ya mwisho kabisa, mara ya kwanza tunaanza kuchimba msingi sikuwaonyesha kwa sababu ya ubize na nini, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulipofikia hapa. Nilikuwa target yangu haswa niwaambia mafundi wangu kwamba tukifika kwenye msingi niweze kuwaonyesha ni nini ambacho nakifanya kwenye nyumba hii. Nyumba bwana ni hii hapa. Nadhani ni nyumba ambayo nimekuwa nikiiposti mara kwa mara kutokana na mimi nasema kila siku hii ni nyumba ambayo mimi nimejenga, lakini kwangu mimi hii ni the best kabisa. Ni nyumba ambayo mimi mwenyewe binafsi ni nyumba ya ndoto yangu, yani natamani siku moja na mimi niishi kwenye kinyumba kama hiki hapa ambacho nachokiona, na nimeshaijenga hii nyumba Kibaha Sofu, na leo hapa naijenga kwa mara ya pili, na floor plan yake ni hii hapa, lakini kwa sababu ya sasa hivi tushaitoa hii ramani na kuiweka chini, sina sababu ya kukuelekeza hapa. Nataka nikuelekeze ikiwa chini hapa kwenye foundation yetu, ramani yetu inasemaje, na kwa haraka haraka naweza nikakwambia ili uweze kuelewa kwamba ninapokuuzia ramani alafu nikakujengea na mimi mwenyewe, ili niweze kukutolea kitu kile kile, nataka nithibitishe hapa. Hii ni sitting room, hii ni dining, hii ni jiko, hii ni store na hii ni varanda ya nyuma. Lakini hapa kuna korido ambayo huku kuna master ya mshua ambayo kuna dressing room yake hii hapa, choo chake hiki hapa. Alafu kuna korido ya pili ambayo ni hii hapa, ambapo ukija hapa kuna studying room, ukija huku kuna master moja, hapa kuna single room, hapa kuna public toilet. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ina vyumba vitatu vya kulala. Sasa tuingie kwenye mchoro wenyewe tukiwa tumeihamisha ile ramani. Sitting room ambayo naizungumzia ni hii hapa. Hii ndio sitting room yetu. Na ndio maana hii nyumba nasema kila siku ni nyumba fulani ya kishua. Ukitizama hii sitting room, kwa wadau ambao mnapenda mijumba mikubwa ama sitting room za nafasi, basi hii ni sitting room ambayo ukiwa nayo nadhani hapa sijui utaijaza kwa kuweka vitu gani. Umeona hii sitting room ni sitting room kubwa sana, na ndio maana kila siku huaga nasemaga hii nyumba ukitaka kujenga make sure una uwezo fulani hivi, yani uchumi wako umechangamka. Lakini ukitoka hapa kuna dining hii hapa ambayo kwenye ramani pia ipo, inasema iko upande wa kushoto dining yetu. Kitu ambacho mimi kwa nini nasema hii nyumba pia inaweza ikawa nyumba ya ndoto yangu ni kwa sababu ya kila kitu kimekuwa ni kikubwa, yani si nyumba ya kujibana bana. Ukiitizama hii dining ni dining ambayo ni kama chumba cha kulala, lakini ni sehemu ambayo mtu anaweka tu meza zake alafu anakula chakula. Tukitoka hapa tuna jiko. Sasa kwenye jiko huku jamani, wa mama, maana elewa hizi kwenye jiko ni fahari ya kina mama. Najua mnatamani majiko makubwa. Kwa mama ambaye unatamani kupata nyumba yenye jiko kubwa, basi jenga nyumba hii. Umeona jiko hili? Hili lote ni jiko hili. Kwa hiyo hapo zile kitchen cabinet zako sijajua unazipanga vipi ili ziweze kujaa. Mjiko kama huu, mjiko ambao unafanana na chumba cha futi 10 kwa futi 10, jiko bonge la jiko. Na ukitoka hapa kuna store, store yake ni hii hapa. Hii ndo store yake, maana yake jiko hili hapa lote na kistore chake hiki hapa. Huku unatoka kwa mlango wa uani. Kwa hiyo hii ni baraza ya uani, varanda ya uani ndio hii hapa. Sasa ukiwa hapa jikoni unakuwa na access ya kuweza kupita kwenye korido hii hapa, ambapo hapa hivi umeona hapa hivi ukipita hapa, lakini pia hapa nako panakuwa pako open kwa kutoka sitting room kuja kwenye hii korido. Hii nyumba bwana ina korido mbili. Hii korido unayoiona hapa ni korido ambayo anapita mshua tu, ambapo atakuja huku ana korido yake hii hapa. Hii korido akipita yeye anakuwa anakwenda chumbani ambacho chumba chake ni hiki hapa, dressing room yake ni hii hapa na choo chake ni hiki hapa. Hii nyumba kwanza unavyoiona hapa tumejitahidi kidogo kuiminimize kwa sababu ya eneo. Ukiangalia eneo letu kule tumeacha mita 1 na kule mita 1. Kwa hiyo usishangae vipimo kidogo tumevipunja, lakini ukipata eneo kubwa, hii nyumba ni kubwa zaidi ya hapa. Kwa hiyo imagine kwamba tumevifinya finya vitu, lakini ukubwa uliopatikana ndio huu. Kwa hiyo upande huu anaumiliki mwenyewe mshua, na ukija hapa, hii ni studying room. Hapa kuna studying room ambayo kuna korido yake ni hii hapa. Hii korido ukija hapa, hii ni studying room, lakini hii studying room kuna watu wanaitumia kwa matumizi mbalimbali. Unaweza ukafanya studying room, unaweza ukafanya chumba cha ibada, unaweza ukafanya ofisi hii hapa. Ukitoka hapo moja kwa moja kwenye hii korido hapa kutakuwa kuna mlango ambao huu mlango unaenda moja kwa moja, hiki ni chumba master, chumba ambacho kina choo chake na choo chake ni hiki hapa. Choo chake ni hiki hapa. Kwa mpaka hapo tushapata chumba cha pili. Sasa ukitoka huku Kuna korido nyingine ambayo ni hii hapa. Hii nayo ni korido. Hii korido inakuja hapa, kuna kichumba kidogodogo hapa na chenyewe hichi ni single. Hichi ni single ambayo ni chumba ambacho ni single hakina choo. Na ukija huku moja kwa moja kuna choo cha public. Sasa angalia ubora wa hii ramani. Choo cha public kimefichwa. Lengo na dhumuni kuto kuinterfere. Najua huduma ya chooni ni huduma ambayo ni private sana. Kwa hiyo choo cha public kitakuwa kimefichwa. Baadaye tukianza kusimamisha huu mjengo utanielewa vizuri. Nitakapokuwa napita kwenye kona kona hizi mpaka kuja huku chooni ni kipengele kikubwa sana. Mimi naitwa Mr House Decoration. Bwana, kazi yangu mimi ni kuhakikisha wewe mdau wangu kwanza unaishi mahala pazuri, lakini na penye kupendeza. Namba zangu za simu ni hizo hapo. Ukitaka unanicheki WhatsApp au kwa simu ya kawaida. Hii ramani ipo, nilishaitoaga ofa ya wiki moja kwamba hii ramani nikaitoa bure, na kuna wadau ambao walifuata hii ramani ofisini. Hivi tupo kwenye makubaliano ya kuingia contact ili tuweze kuwajengea, kwa sababu nilitoa ofa ambayo ukiwa tayari kuanza ujenzi nakupa hii ramani for free, lakini hiyo ofa ilishaishaga. Lakini kwa sasa hivi ukija kukuuzia kama ninavyouzia ramani watu wengine. Naitwa Mr House Decoration. Uzuri wangu ni kwamba ninapokuuzia ramani na kugongea muhuri, umeona bwana, kwa ajili ya kuombea kibali cha ujenzi. Naitwa Mr House Decoration. Bwana, kama bado utakuwa hoja subscribe, fanya subscribe. Lengo ni wewe kupata mazingira ya hii nyumba mpaka itakapokuwa imemalizika. Subscribe kama huja subscribe, lakini usisahau kucomment chochote hapo chini. Naitwa Mr House Decoration. Subscribe kama hauja subscribe.